Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwee, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza kwa namba 0766233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba ya aina yoyote. Namfikia mgonjwa alipo, ima mgonjwa anafika nyumbani kwangu, ofisini kwangu, insha Allah. Insha Allah, ndugu yangu, usikose kupata pete zangu za ajabu sana kwenye mambo ya utafutaji, pete za kila njia, pete za kila aina ambazo zimeandaliwa kitaalamu na mimi Sheikh Igwee. Ni pete ambazo zinakupa unachokihitaji: mali, cheo, kinga, mvuto, mapenzi, power, kila aina unachotaka wewe. Ila kila kitu ndugu yangu kina utaratibu, sio kujichukulia tu. Inshallah. Pia usikose kupata viumbe insha Allah, majini, makodama wa aina tofauti kutokana na mambo tofauti ambayo Allah Mwenyezi Mungu katuumbia sisi wanadamu. Na lengo tufaidike, lengo za viumbe watusaidie. Ndugu yangu, hata kama unafanya kazi sehemu yoyote, jua hapo viumbe wake maalum na wanapatikana kwa utaalamu kwa njia zake maalum, sivyo kama utakavyodanganywa tu parakata parakata. No. Ndugu yangu, tusife maskini. Tukifa maskini tumechagua wenyewe, ima tusife na maradhi. Insha Allah, matibabu unatibiwa popote utakapokuwa, uwe nje ya nchi, uwe ndani ya nchi, kwa njia tofauti za kitaalamu insha Allah. Ndugu zangu, napenda sana kuwaomba tuepuke mihemuko. Watu wengi sana wamefeli kwa sababu ya kufuata mihemuko. Tuepuke kwenda kununua dawa ambazo hatuna uhakika nazo. Tuepuke kila aina ambacho hatuna usahihi nacho insha Allah. Usikose kupata mafuta yangu ya An-Nuru ambayo nimeandaa mwenyewe ya kitaalamu hapa hapa ofisini kwangu. Ni mafuta yanayokupa kitu unachokihitaji: nuru, mvuto, cheo, mambo mengi sana. Sasa ndugu yangu, leo ninakuja kukupa njia ya kulipa pigo la kulipa kisasi. Hili ni pigo ikiwa mtu umeonewa. Ndugu yangu, hili pigo linapiga halikwepeshi, lakini kwanza jiridhishe, mfanyie research huyo mtu ambaye unataka wewe kulipiza. Usifanye tu kama watu wanavyowaambia watu, fanya hichi ni kiboko. Mpime kwanza yule mtu ana kinga gani, pangua ile kinga, sasa piga pigo hili nalokupa. Ni hatari, halikwepeshi. Ndugu yangu, elimu ya tiba ni ngumu sana. Elimu ya tiba haitaki shortcut wala ujanja. Tumeogope Mwenyezi Mungu inshallah. Sasa ukitaka kumpiga mtu aliyekudhulumu, kukulipiza na kadhalika, fanya yafuatayo. Chukua huyo mdudu anayesukuma mavi, wengine wanamuita kifukula mavi, pata na mavi yake, mfunge mdudu huyo kwenye kitambaa cheusi, kisha muunguze kwenye hicho kitambaa cheusi kabisa, upate unga uwe laini kabisa. Baada ya hapo, andaa kinyonga. Kinyonga huyu utamchuna vizuri, upate mafuta yake kidogo tu, kidogo tu, usimuunguzi mafuta ya kinyonga, muweke juani. Baada ya kumchuna atajichuja. Inshallah mimi ninayo mafuta hayo, nishayaandaa ndugu zangu. Kwa hiyo ukishapata mafuta yake yaandae, chukua mti uliopigwa na radi. Huo unajua huu ni mti original uliopigwa. Usichukui tu mamiti tu ili mradi mti huu ni mti sijui, hapana. Hakikisha ni kweli umepigwa na radi. Ndugu yangu, vitu hivi ndivyo tutavitumia kwenye pigo letu. Sasa ukishapata mafuta yako, mti wako na kinyonga wako hayo na mafuta hayo, vitu hivi vitatu, utafanya yafuatayo. Utachukua jina la mlengwa, utaliandika mara 7 kwenye kikaratasi kidogodogo kwa pigo unalolihitaji. Baada ya kuliandika hilo jina, utapakaa unga kidogo tu kwenye yako karatasi, unga huu wa huyu mdudu uliyemuunguza kwa nia. Baada ya hapo utapakaza mafuta yale kwenye lile karatasi ambalo umeliandika jina lile kwa nia. Baada ya hapo, chukua ile fimu, ule mti uliopigwa na radi. Mti huu weka katikati ya hilo karatasi, kunja pamoja, iwe kama vile kakitu umekafunga. Ndugu yangu, nakupa hili pigo ni kwa sababu watu wasionewi. Sisemi hili pigo watu waanze kufanyana husuda.
Ukishalifunga vizuri lijiti lako ndugu yangu, sasa nenda porini na nenda na moto wako wa wastani, moto uwe mkali kwenye kitezo. Iwe usiku tu ndo kazi inafanyika wa siku ya Jumamosi. Baada ya hapo ndugu yangu, kaa mbali kidogo unapotaka kufanya kazi hii, tafuta chumvi 7, nenda nazo punje 7 za chumvi na pilipili kichaa 7. Wakati sasa umeenda porini na kile kinyang'ara chako umeshakifunga, kila kitu umeweka hapo. Kaa mbali kidogo, anza kuweka chumvi kwa nia, weka na pilipili kichaa zako kwa nia, tupia kale kadudu ulikokafunga kwa nia. Kaa mbali, netoka kabisa ule moshi usikupate ndugu yangu. Ndugu yangu, hii haina kukwepesha wala haina yala yala. Moshi huu sema wewe ni moshi, unakwenda, nenda kwa fulani bin fulani, huku ukiwa mbali moshi ule usikupati. Ndugu yangu, kitakachompata fanaudhu billahi min dhalika, fanaudhu billahi, tumekupa Mwenyezi Mungu. Hii ni njia sahihi, nimefanya kwa njia kwa watu wengi, isipokuwa tu tuwe makini, tuwe na tahadhari insha Allah, tufanye taratibu za tiba ndugu zangu tu insha Allah. Ni Sheikh Igwe.